Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, samahani kwa mshiki huo wa kimitambo, lakini tukielekea mbele ni kuwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Embu wamewakamata takriban watu 50 waliokuwa wakiendeleza msako wa vileo na dawa za kulevya. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Embu Magharibi, Julius Kiambure, alionya kuwa vita dhidi ya uzingatiaji wa saa za kazi za baa vitaendelea. Alipozungumza amesema kuwa madai ya wahudumu wa baa kwamba maafisa wa polisi walikuwa wakiwalaghai, amehoji kuwa hayafai kuendelezwa na kusema kuwa polisi walikuwa wakitekeleza sheria pekee.
Kwa wale watu ambao labda pengine wanauza na wanafanya biashara za kuuza pombe, hakuna haja ya kusema ati wanadhulumiwa. Kuna dhulma pale, kwa sababu tunajua ya kuwa wengi wao hawajapewa zile licenses, kwa sababu county government ndio inahusika na kuissue hiyo license ya kuweza kuuza ya mabaa. Juzi ndio tulipata kiwango kikubwa cha bangi. Tuliweza kupata drum moja na tukapata mbegu ambazo zilikuwa zimewekwa katika karai hizi za kuogea ambazo zilikuwa karai kama 5, na bangi ambayo tunasema ilikuwa imejazwa kwa ile drum moja hii ya lita 200 ilikuwa imejaa na bangi. Kwa hivyo hizo ndio tunaweza tukasema ni kile kiwango kingine kikubwa ambacho tumeshakishika tangu tuanze operation yetu tangu Ijumaa iliyopita. Lakini hata hivi saizi kuna wale tunawashika wakiwa na misokoto miwili, 10, 5, 6 hivyo, kwa sababu wale ndio wale tunaoita peddlers na ndio wanauza hizo bangi. Nataka kutoa mwito kwa wale wazazi, kwa sababu saizi shule zimefungwa na wengi wao utakuta watoto wao wanaenda zile sehemu za starehe, na unakuta kule wao wanaingia kwa mabaa na wanajihusisha kwa maneno ya ulevi. Tungesema watoto kama wale wazazi wawachunge, kwa sababu sisi tukienda kufanya operation zetu tuwakute kule, basi tutawashika na ikiwezekana tutawapeleka kotini.
Na sasa tukiangazia masuala wa mtaala wa CBC, wakizungumza katika shule ya Rose City eneo la Ruai, wanasema ushirikiano na serikali utasitisha visa vingi vya ukosefu wa elimu bora kwa wanafunzi kote nchini chini ya mtaala huu wa CBC.
Na mkipita kwenye mahabara lazima mkuwe makinifu.
Mimi ningeambia government to work with the stakeholders, private school owners kama sisi, and where we can come together and give a solution, provide a solution for our learners. Our learners are the future of Kenya. We cannot compromise their education. We cannot compromise their transition. This is usually a very critical time for children. And so we must make sure we give them a smooth transition so that we are building a strong Kenya. We are looking at the future of Kenya. We are looking at our leaders. So at this point, ningeuliza government, please, let's talk, let's find a way where we can address and solve the problem of congestion of even the grade 7, not to compromise their education at this particular time.
Maoni yangu naweza sema ya kwamba serikali ilifanya jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu sisi kama walimu tumeweza kuangalia CBC, na CBC ni mfumo ambao utasaidia wanafunzi. Kwa hivyo iwapo serikali inaweza keti chini kama jinsi ambavyo tumesema na washikadau, mtakubali ya kwamba lazima mfumo huu utaweza kufaulu ama utaweza kufua dafu. Kwa hivyo mimi kwangu nitasema kwamba CBC ni mfumo mzuri na ni vizuri pia tuendelee nao.
My take on CBC is the best because one thing, it teaches the daughter or the son, especially my son, all around, in terms of religious, in terms of the gifts or the talent he has. The second times, in terms of education, it captures everything. It's only that does not only concentrate on the student, the strength of the student, also the weakness. In that, if he has his best in dancing, he can do the dancing. His best in doing the poems, he can do the poem. If he's best in maybe in terms of reciting and dramas, As we have seen here, they take care of that. Despite on our days they were concentrating more in terms of how good you are in grades, which by now I can say it has gone away because the CBC has come to establish the strength of a student, and I can say that is the best.
I'm coming back to the start where you found me.
Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya afya ni kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi yamepungua kwa asilimia 84 katika kaunti ama kati ya vijana wa chini ya miaka 19 kule kaunti ya Siaya. Haya ni kati ya mwaka 2015 hadi 2021. Aidha, hatua hii inalinganishwa na elimu ya kutosha kuhusiana na maambukizi hayo.
HIV is a significant public health concern in Kenya. Nationally, there has been a decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years by 72% from 18,000 in 2015 to 5,123 in 2021, and translating to 99 new HIV infections every single week. However, Siaya County still contributes 7% of these numbers, and this is around 371 new HIV cases annually of new adolescents and HIV infections.
Teenage pregnancies here in Siaya County, they are also on the rise, and it's a high time we talked about it so that we can prevent them occurring. So we have a serious responsibility to fight this pandemic, and therefore I am requesting all of us to use all the opportunities that you have.
Siaya County has recorded very significant decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years. And that is, the drop is from 2,355.
Yo.
5, 6, 7, 7.
Every Sunday on Lookuptv, we'll bring you a new gospel show. Gospel show. A show where we will celebrate testimonies, the word of God, guests and gospel stars with their repertoire of songs. Coming soon, coming soon on Lookuptv.
A woman's worst fear of losing her innocence at a young age comes to life.
He took off his belt, so at first I thought he wanted to lash me out with the belt.
A tale of pain on a cruel act that changes the course of lives of many.
I felt cold. I didn't feel anything at all. I didn't feel pain. I didn't feel anything at all. I was so numb, and he finished, and there I was, sitting on my own blood.
Mental and physical scars brought by sexual abuse leave survivors with unerasable marks.
I started taking pills. Like I'd go to the nurse's room and steal Amoxil.
This Saturday,
I didn't know how to feel. Was it anger, bitterness, scared? I didn't know what to feel.
Abigail Shera presents Stolen Innocence.
It's important for the victims' well-being that they get psychological support immediately, they get physical and attention and all that.
Walking the journey of healing for a rape survivor. Only on Lookuptv.
Usiwahi cheza na mboga yangu. Na unafuata fuata nani? Sisikuone ukinifuata. Nimekwambia huna shares kwa hii kuku.
Ooh. You got the look, man. Hebu kwanza rudi ndani ufresh hiyo choo na make sure umespray.
Juli, kwani wewe hii tumbo yako mi najua inaweza ingiza kila kitu. Hata chuma nikishiaga nikupea, hata plastic najua utakula. Kwani leo kunaendaje? Kuna kitu sielewi.
Kabisa kabisa Mluya. Yaani umeamua kulala uchi?
Sasa kama hakuna ile nguo inanitosha, unataka nifanye aje?
Because you are fat.
Sasa ukiongelea mimi ati fat. Na Juli tutasemaje?
Pita kuja! Kuja!
Bidii yao ya mchwa kazini ni dhahiri shairi.
Through the grace of God tumemanage because we've been consistent.
Pilka pilka za kuruzuku familia zao ndicho kibwagizo chao.
Wakati mwingine unakosa kazi.
Hapa ndipo tunawapa nafasi kuwaangazia kwa kina.
It doesn't get easier. So I guess it's been a lot of challenges.
Basi kwa uketo kamili, usikose makala ya Hapa Kazi Tu kila siku ya Jumatatu.
Our main goal was how do we help one person from Dandora ama from this area to better their lives.
Saa 2 kamili kwenye runinga ya Look Up na Mimosa Okech.
Utachagua sura au tabia unapotaka kumchumbia mwanamke?
Anaweza kuwa mrembo lakini hana tabia.
Naweza jifanya ndio, hata kama hapa sitapata, nipate kwa tabia.
Ukweli wa mambo ni kwamba wanaume wengi, hata wale ambao wanatutazama wakati huu, ni sura inawavutia mara ya kwanza.
Ukiona mwanaume anasema ule dem ako poa, ule dem, hafikirii future na huyo dem. Huyo mwenye ako poa anapendeza, anakaa vizuri,
Shemko, wacha kutudanganya.
Wajua waweza kuwa na tabia nzuri lakini ikabadilishwa na hali. Kanisani wanjaa ndugu yangu waimba kwaya, wakishuka wakipanga maspika na hao ndugu hawawachukui.
Lakini unajua, Lazima nikae na wewe kwa muda fulani. Nikusome, nikujue kindani sana.
Kuna uchunguzi wa aina mbili ndugu yangu, kuna uchunguzi wa polisi na wa CID. Kama kuna mtu ambaye ana ujuzi wa hali ya juu ya kujifanya na kukusoma akili yako na kukufanya wewe uamini kile unachotaka kutoka kwake ni mwanamke.
Ni mwanamke,